We vipi babu, mbona unaweka meza kwenye miguu? Eti meza kwenye. Mbona unaweka miguu kwenye meza wakati hii si tunatumia kulia chakula?
Baby, karibu hapa ndo nyumbani, ndo napoishi.
Asante sana.
Na huyu unayemwona hapa ni kakaangu, naishi naye. Mdogo wangu huyu ni shemeji yako. Baby. Kuhusu ile swala la kodi. Nahitaji 2,800,000. Yeah, sweet.
Hilo halina shida mpenzi wangu. Unajua mimi sitaki nikuone unakosa furaha kwa sababu ya vitu vidogo. 2,800,000 inawezaje kunishinda? Sawa.
Yeah, baby.
Tusipoteze muda sana kwa sababu nimekuja mara moja na kuna sehemu natakiwa niwahi. Sasa sijui nikupe keshi au nikutumie kwenye simu.
Nitumie kwenye simu sweet.
Okay, sawa.
Umesikia? Tuma kwenye namba yangu.
Hebu shemeji, acha masala yako bwana. Nipatie hiyo simu nimtumie dada yako.
Hizo sasa dharau mwanangu. Yaani nakupa kinanda afu unataka ubonyeze na gitaa.
Allah.
We dharau mwanangu.
Mdogo wako anaonekana ana jeuri sana eh?
Yeah baby, si unajua kiburi tabia yake.
Sawa. Hilo hakuna shida. Tuingie chumbani tukapumzike. Mambo mengine yote tutamalizia huko huko.
Yeah baby. Basi tangulia chumbani ni pale, utaingia hapo. Mimi nakuja, nataka niongee naye kidogo.
Sawa.
Hizo dharau sasa. Umeshindwa kuwapeleka huko, unaanza kuwaleta sasa nyumbani. Sasa unataka tuonekane mwanaume nani? Mimi sawa unanilea najua, mimi king'asti sawa. Wewe hela unayo. Lakini hata kama kuna uwezo una hela na nini, kuna haki, natakiwa angalie me am a human man. Kwa Kiingereza wanasema na mimi ni binadamu. Unapofanya hivyo sio sawa. Wewe malizana nao watu wako huko, yakiisha fresh njoo huku na nini na nini tumemaliza. So unaanza kuwaleta, sasa unaleta afu mtu mwenyewe anadharau.
Baby, umeshaanza mambo yako ya gubu na makelele. Sasa nini? Huyu nimemleta hapa nyumbani kwa ajili ya kulipa kodi.
Hata kama anakutumia kodi, ndio uanze kumwambia mimi kakaako. Yaani ningekuwa kakaako tungekuwa tunalala wote huko. Wewe mwambie hata tu gangster bisho, mlamba lips, msukuma mweupe. Umeona? Kuliko kumwambia hivyo.
Kama hutaki, niambie nikamtoe ndani ulipe wewe.
Kama alipa kodi baridi. Wewe tu kikubwa usidabanguliwe. Hapo fresh. Nenda tu kaongee naye, nenda.
Allah. Allah.
Usidabanguliwe, sawa? Kama hizi dharau, tutafute hela ndugu yangu. Maisha ya kukaa na mwanamke huna amani, huna kitu. Ndio haya sasa matokeo, mtu anaanza kukuletea wanaume ndani. Wewe unafikiria hapa ningekuwa na hela ningesimama kama kidume. Nashangaa tu ameingia ngumi, ngumi.
Sasa nilikuwa naomba nijue kitu kimoja. Hivi yule ni mdogo wako kweli au maana kama vile yuko sawa?
Yeye ni mdogo wangu baby, ni last born. Anapenda kudeka. Na pale ungemgombeza tu angeanza kulia. Yaani anadeka kweli.
Kwa sababu siku ya kwanza tunaanza kuonesha makeke kama yale. Mimi kwa kweli mtu kama yule siwezi kuishi naye. Kila siku tunakwenda maisha na Kiswahili. Tuachane na hayo. Kwa hiyo unaweza ukanipa namba mwenye nyumba nikamtumia hii pesa.
Yeah, baby, sure.
Haya.
Biri ni uko tumie namba ya posti tu. Rahisi. Tayari mpenzi.
Sawa. Nafikiri hapa imeshaenda. Cha msingi jaribu kuwasiliana naye.
Allah. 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 God have mercy upon us.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Allah. Allah. Allah.
Haya mtatumia vibaya.
Meji, mbona nashindwa kumuelewa huyu?
Sasa hata kama ikawa kudeka, angalia.
Sijui limekauka maji.
Baby, mimi nadhani acha niondoke tu. Sawa, kwa sababu
Allah! Allah! Allah!
Allah!
Allah! Allah!
Kasongo yeye Mombali nanga Kasongo mbona wewe songa libala oh yeye.
Alafu unaniambia iko sawa. Ana akili zake timamu kabisa.
Sasa hii kiwanda gani?